الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1439, katika darsa ya risala Atharu al-Adhkar ash-Shar'iyya fi Tard al-Hamm wal-Ghamm لفضيلة الشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulieleza na kuyasoma maelezo katika kikao kilichopita dhikr miongoni mwa adhkar ambazo atakikana Muislamu anapopatikana na dhiki awe ni mwenye kuikariri dhikr kama hiyo. Tukataja dhikr ya hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa wakati mwingine akipata dhiki au matatizo husoma hii dhikr, la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arsh al-karim. Tulieleza katika kikao kilichopita maana ya hii dhikr na namna anavyotakikana Muislamu kuizingatia dhikri hii wakati anapoisoma. Na leo biidhnillahi taala tutajaribu kusoma dhikri ya pili aliyoitaja na maelezo yake. قال حفظه الله: ففي حديث أسماء بنت عميس رضي الله عنها قال، katika hadithi Asma binti Umais radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ala uallimuki kalimatin taqulinahunna inda alkarbi, je, nisikufundishe maneno ambayo utakuwa ukiyasema unapopatikana na matatizo, unapopatikana na dhiki. Abubakar, ongozeni hizi feni zina kazi. Kwa hivyo hii dhikr Mtume sallallahu alaihi wasallam amfundisha Asma radhiyallahu anha aiseme wakati anapokuwa na matatizo, anapokuwa na dhiki. Alipomwambia Mtume sallama Asma binti Umais, ala uallimuki kalimatin, je, nisikufundishe maneno, taqulinahunna inda alkarbi, maneno haya utakuwa ukiyasema unapopatikana na majanga, unapopatikana na dhiki na matatizo. وهذا منه عليه الصلاة والسلام تشويق لها إلى الفائدة. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumia uslubu huu ili kumvutia Asma radhiyallahu anha awe yuko tayari kupokea ile faida atakayoisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa targhibun laha, kumfanyia targhib, awe atapenda kusikia ni kitu gani hicho nikikisema Kitaniondolea dhiki niliyokuwa nayo? Falamma ishtaqa qalbuha radiyallahu anha ila dhalika allamaha, alipokuwa atamani ndani ya moyo wake kujua yale maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha. Qala taqulina Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a, utasema hivi Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Hadha ilajun lilhammi, hii ni dawa na ponyo ya dhiki anayoipata mtu katika moyo wake. Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allahu, hii lafdhu aljalala ya kwanza iliyokuja hapa, alula mubtada, katika nahwu waita ni mubtada, ndio waanza ile sentence mubtada, na khabari yake ni rabbi, lakini hapa sema ikakariri Allahu Allahu. Allahu ya kwanza ni mubtada, lafdhu aljalala ya kwanza ni mubtada, afwan, yani sawa sawa ni kusema lafdhu aljalala, si kusema Allah ya kwanza. Lafdhu aljalala ya kwanza ni mubtada, والثانية تأكيد لفظي له, ni kutilia mkazo Allahu Allahu, ya pili ya kutilia mkazo li'idhami al-amri wa kibari al-maqam, kwa sababu ili jambo ni kubwa mno, ni adhimu mno. Jambo gani? Wa huwa tauhidu Allah wa ikhlasu ad-din lahu, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakasia amali Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu Allahu. تكرر هذه الكلمة مرتين حتى تملأ القلب. وكريري hii lafdhi na hii kalima mara mbili mpaka ijae ndani ya moyo wako wewe unayemtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa yataamalu fiha, hali ya kuwa azingatia yale anayoyatamka. Allahu Allahu Rabbi. Wa maana lafdhu aljalala Allah, na maana hii lafdhu aljalala Allah ay dhul uluhiyya, yule aliye na sifa ya kuwa Mungu anayestahili kuabudiwa, wa dhul ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Kwa hiyo yeye ndiye anayeabudiwa kwa haki, waja wake wote watakikana umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake bila ya kumshirikisha na chochote. Alladhi tusrafu lahu jami' anwa' at-ta'at, yule anayepelekewa aina zote za taa, wala haijuzu kupeleka ibada ya aina yote kwa yoyote yule vile atakavyokuwa, awe ni malaika, awe ni mtume, awe ni mtu mwema, awe ni wali, ibada zote apelekewa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Pengine laweza kuja swala hapa, Allah Allah. طيب من هو الله؟ من هو المعبود بحق؟ Ni nani huyo Allah? Ni nani huyo anayeabudiwa kwa haki? Qala Rabbi Allahu Allahu Rabbi, ndiye Mola wangu mlezi. Wa maana qawlihi Allahu Rabbi ay ibadati وتوجهي وقصدي والتجائي واعتمادي كله على ربي الذي خلقني. Ibada zangu kule ninakoelekea na mwelekea Mola wangu, nia yangu, kuegemea kwangu, kutegemea kwangu kote ni kwa Allah Mola wangu mlezi aliyeniumba. Kwa hivyo hizi shida zote nilizo nazo, dhiki niliyo nayo, namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wangu mlezi aniondolee. Allahu Allahu Rabbi. Wa maana Rabbi, ar-Rabb huwa al-Khaliq الرازق المنعم المدبر المتصرف Almudabbiru fi shu'uni khalqihi kulliha alladhi biyadihi azimmati al-umuri tabaraka wa ta'ala. Maana ya ar-Rabb ni muumba anayetoa riziki, anayeneemesha waja wake, anayepanga mambo ya viumbe wake wote, yeye ndiye anayepanga. Huyu akamjaalia hili, yule akamjaalia lile, anayepanga ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yule ambaye mambo yote yako katika mikono yake, afanya anachokitaka subhanahu wa ta'ala. وهذا هو معنى قول الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اعبدوا ربكم. Na hii ndio maana ya hii aya, Allahu Allahu Rabbi la ushriku bihi shay'a, yabebwa katika hii aya ya ayuha nnasu ubudu rabbakum. Allah akaamrisha watu wote wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wao mlezi, kwa sababu yeye ndiye aliyewaumba, yeye ndiye anayewapa riziki, yeye ndiye anayewafanyia kila jambo lao. Kwa huyo aliyefanya yote haya ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. La ushriku bihi shay'a wa hadha fihi albara'atu min ash-shirki. Hapa kuna kujiweka mbali kabisa na ushirikina. Fa'ilaju alhammi, wa hapa tupata faida kuwa dawa ya dhiki anayoipata mtu ndani ya moyo wake, ikhlasu at-tauhidi wal bara'atu min ash-shirk, ni kuitakasa tauhid na kujitenga na kujiweka mbali na shirki. Bi an ya'tamida al-'abdu 'ala rabbih subhanahu wa ta'ala fi kulli mulimmatihi, awe mja atamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala katika kila jambo lake. Jambo lolote zito linalompata amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa fi jami'i umurihi wa muhimmatihi, mambo yake yote, mambo yote ambayo ni mazito ni muhimu kwake yeye amtegemee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wala si yoyote katika viumbe. Hakuna yoyote aliye na uwezo wa kukuondoa katika shida ulizokuwa nazo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na ndio ukaona salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, baadhi yao hata chumvi ikipungua ndani ya nyumba aenda kuswali rak'ataini lillahi subhanahu wa ta'ala, kisha amuomba Allah ampe njia imuondoe katika ile dhiki aliyokuwa nayo. Ama kukimbilia kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala husababisha udhalilifu kwa mtu, waliyadhu billah, sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tauhid na ikhlas na kujitenga na shirk ndiyo dawa ya kila shida inayompata mwanadamu. Wa qawluhu la ushriku hadha fihi albara'atu min ash-shirk, kusema la ushriku, wajitenga kabisa, uko mbali kutokamana na jambo linaloitwa ushirikina, jambo ambalo limeenea leo sana. Pamoja na kuwa yawezekana mtu yuko ndani ya shirki lakini hajui yeye kama yuko ndani ya shirki, hajui yeye, akawa akanusha kuwa jambo la shirki hamna, na yeye yuko ndani ya shirki, waliyadhu billah. Wangapi katika wale wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajioni yeye kama yuko katika shirki, ajiona kile alichokifuata ni njia ya uongofu kabisa, bali akamwona mtu wa tauhidi yuko katika upotofu. Ndio kaona pale unapolingania katika tauhid na kuelekeza watu katika tauhid, kuna baadhi ya watu utaona wazungumza, hawa mawahabi bwana, wampotea sana. Sema wampotea sana kwa sababu amlingania yeye katika tauhid. Aliyeongoka ni yule ambaye akipatwa na shida aenda kwenye kaburi la walii fulani anayemuitakidi ni walii, akampelekea shida zake, huyo ameongoka. Lakini anayekwambia wewe muombe Allah peke yake usimshirikishe na chochote, huyu ampotea tena vibaya.
Lakini tukisoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah asema inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala amepotea upotofu wa mbali tena. Nakumbuka mmoja katika walimu wetu akisema hata ukamfuata na pikipiki umpati, yani amepotea huko mbali sana. Faqad dhalla dhalalan ba'ida, mbali sana. Lakini akaitwa mtu wa tauhid wa sunna kwa huyo mpotofu, na yeye akajiona katika ile batil aliyokuwa nao kuwa iko. Ndio ukaona baadhi ya watu leo ikizungumza tauhid asema kwani shirki iko wapi? Hakuna shirki. Kumbe yeye mshirikina hajijui. Wako baadhi ya watu namna hiyo. Kwa hivyo shirk ambayo maana yake, na lau kama utawatahini wengi katika watu kwamba shirki ni nini, atakwambia shirki ni kwenda kwa waganga. Yajua shirki ni hiyo peke yake, hafahamu maana ya shirki ni nini. Wengi kati yetu sisi tuko katika hali kama hiyo. Hata tauhid pia ukamuuliza mtu nini maana ya tauhid, utapata majawabu namna mbalimbali. Wengi tunaodai kuwa hata wengine wajinasibisha na ilmu, ukamuuliza nini maana ya tauhid, aweza kushikwa na kigugumizi chengine cha ajabu sana. Basi mwambie haya maana ya shirki nini. Mimi nazungumza haya kwa sababu nishajaribu, haina haja nijaribu hapa hapa, labda pengine nitapata majawabu. Siku moja kuna madrasa fulani nilialikwa, nakumbuka vizuri sana. Ilikuwa kuanzishwa darasa ya tauhid, kusema njoo ufundishe tauhid. Nikafika katika ile madrasa, nikifika pale wamekusanywa wale walimu peke yao. Nikaona katika sura za wale walimu, manake mwanzo nisikia kwa wale wasimamizi kuwa walimu baadhi yao wamekataa, wasema utakuja kufundisha nini wewe? Sasa yeye mbeba shahada, wewe unasoma chini ya miti, wewe utamfundisha nini? Soma misikitini misikitini, chini ya miti miti humo, utamfundisha nini? Ambeba kadi yake kama ya hospitali, ndio wanaokunywia nao maji, ana shahada. Sura zao zaonyesha baadhi yao kuwa ni kama nini huyo. Sikasema ngoja niulize swali walimu, naomba niulize swali mmoja mmoja, ma maana shirk? Wallahi naapa, ahlif lakum billah, wallahi hakuna mwalimu mmoja madrasa aweza kujibu. Wallahi rabbi, hata mmoja asomesha madrasa, hata mmoja hakujibu sawa sawa, hata mmoja. Shirki shirki kuabudu masanamu, shirki shirki, mwanzo mpaka mwisho. Sasa ikiwa hii ni hali ya baadhi ya walimu wa madrasa, twatarajia nini kwa wale ambao hawakusoma dini? Tufahamu shirki. So ukisema kuwa mimi nimejitenga na shirki, elewa hiyo shirki nini. Lazima, huna khiari Muislamu, lazima ujue tauhid na ujue shirki, huna khiari. Ndio linalokufanya wewe kuwa Muislamu eti. Ikiwa hujui tauhid nini na hujui shirki nini, basi kuna hatari kubwa sana katika Uislamu wako, kwa sababu waweza kutumbukia katika shirki wakati ambapo wewe hujui kama uko ndani ya shirki, ikawa ni sababu ya wewe kuangamia, waliyadhu billah. Kwa hiyo hapo unaposema kuwa la ushriku, kuwa mimi simshirikishi Allah subhanahu wa ta'ala na chochote, nini maana ya shirki? Ashirku huwa taswiyatu ghairi llahi billahi fi shay'in min khasa'is llah. Na hapa eleza huwa taswiyatu ghairi llahi bihi fi ayi shay'in min khasa'is ar-rabbi jalla wa ala. Shirk ni kusawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamweka sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile ambacho chamhusu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa dalili Watu wa motoni watakapoingizwa motoni, waliyadhu billah, watakuwa wakisema tallahi, katika maneno wazungumza wao, tallahi in kunna la fi dhalalin mubin idh nusawikum birabbil alamin, wallahi sisi tulikuwa katika upotofu wa wazi wazi tulipowasawazisheni nyinyi tunaoabudu na Mola mlezi wa walimwengu wote. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Al-An'am asema alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumat wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Na ni jambo ambalo lafahamika kuwa washirikina hawakuwasawazisha miungu na uabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuwasawazisha na Allah katika kila jambo. La, kuna baadhi ya ibada wamewapelekea, ikatosheleza zile ibada kuwapelekea hawa wanaoabudu kuwa tayari washasawazisha na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo shirki ni kumsawazisha asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamleta ukamfanya ni sawa na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote kile, hata kimoja pia ambacho ni hasa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, sawaun fi rububiyya au al-uluhiyya au al-asma wa sifat, iwe sawa ni katika ibada ama katika utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, au katika majina na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukachukua ibada yoyote moja tu ukampelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe umemsawazisha asiyekuwa Allah na Allah, umefanya kitendo cha nini? Cha shirki, wal iyadhu billah. Au katika utendaji kazi wake Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ndiye mwenye kuhuisha, ndiye mwenye kufisha, ndiye mwenye kutoa riziki, ukathibitisha kuwa kuna wanaoumba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wako watu wanaosawazisha katika kuumba wasiokuwa Allah na Allah subhanahu wa ta'ala. Au katika majina na sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala, ukampa sifa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa hakadha. Hii ni shirk. La ushriku bihi shay'a, wa shay'an huna nakiratun fi siyaqi an-nafi fata'um, ni nakira, haikutajwa ni kitu gani, nakira, lakini imekuja katika yani mtiririko wa kukanushwa, kwa hivyo yaingia ndani yake kila kitu. Ay la ushriku bihi shay'an ay shay'in saghiran kana au kabiran, simshirikishi na chochote chochote kile, kiwe kitakuwa ni kidogo au kikubwa. Daqiqan kana au jalilan, kiwe ni kidogo, ona kitu kidogo sana, au kikubwa, au mshirikishi na chochote. Wa hadha fihi albara'atu min ash-shirki kullihi, na hapa kuna kujiweka mbali na shirki yote kwa aina zote, kubwa na ndogo. فإذا قال المسلم هذه الكلمة العظيمة, مسلم akitamka hii kalima adhimu, dhahaba anhu alkarbu, kwa uwezo wa Allah zile dhiki na matatizo aliyokuwa nayo yote yatamuondokea. لأن قلبه انشغل بأعظم الأمور وأوجب الواجبات وأجل المقاصد وأعظم الغايات وهو توحيد الله. وسباب moyo wake umeshughulishwa na jambo kubwa zaidi la wajibu zaidi kuliko yote, tukufu zaidi kuliko yote. Katika malengo hakuna lengo tukufu zaidi kuliko mtu kuwa na malengo ya kuihakiki tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Fama baqiya lilghammi fihi makan li'annahu munshaghilun bitawhid, kwa hivyo hakutabakia chochote katika dhiki maadamu moyo wake ameushughulisha na tauhid, wa bil iman, ameushughulisha na iman, wa bil ikhlas lirabbil azim subhanahu wa ta'ala, na ikhlas kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala kila ibada yake, kila kinachofanywa kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe zingatia hapa, mtu akasema Allahu Allahu Rabbi, ikiwa Allah ndiye Mola wangu mlezi subhanahu wa ta'ala, Je, kuna jambo lolote litakuwa kubwa zaidi kuliko yeye? Haiwezekani. Kuna jambo ambalo litakupata kubwa zaidi Allah hawezi kukuondolea? Haiwezekani. Sasa ikiwa yeye ni Mola wangu mlezi, wacha mambo yangu yote nimwachie yeye, na Allah subhanahu wa ta'ala atanisimamia mambo yangu. Ile dhiki huondoka katika moyo kwa yule anayezingatia dhikr kama hii, Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah ni Mola wangu mlezi, simshirikishi na chochote kile. Ikiwa mimi simshirikishi na chochote, basi naamini kuwa Allah hawezi kuniwacha, ataniondolea matatizo niliyokuwa nayo. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr wa nasal Allah yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.